Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa mara nyingine karibu katika kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti. Leo ikiwa ni Februari 11, tutakuwa na magazeti yetu ya Mwananchi, tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la The Citizen. Tunaanza na gazeti letu la Mwananchi leo hii. Habari kubwa iliyopewa nafasi inasema Wasira, sina uhakika kama JPM anabana matumizi. Asema kupunguza idadi ya mawaziri hakumaanishi kwamba serikali itatumia fedha kidogo. Ashauri idara ya umwagiliaji ihamishwe Wizara ya Kilimo ili isitegemee mvua pekee. Rais Magufuli amefanya nini? Ikiwa ni kuelekea siku 100 za utawala wake tangu aingie Ikulu. Habari nyingine iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu wa mbele inasema vigogo kafu wajifungia kwa zaidi ya saa 10. Tukiangalia habari hii ya Wasira inapatikana ukurasa wa 4, inasema mwanasiasa mkongwe aliyekuwa waziri kwenye serikali za awamu 4 za kwanza Stephen Wasira amesema hana hakika kama muundo wa serikali ya Rais John Magufuli unapunguza matumizi ya fedha za umma. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari tuliyokutana nayo ukurasa wa kwanza inasema Rais Magufuli amefanya nini? Hadi leo Rais John Magufuli amefanya nini? Ni swali unaweza ukajiuliza, lakini inasema ni swali ambalo gazeti la Mwananchi litakuwa likijibu kesho, wakati kiongozi huyo wa serikali ya awamu ya 5 atakapokuwa akitimiza siku 100 tangu alipoapishwa Novemba 5 mwaka 2015 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema kontena la zua kizaazaa Tabata. Watu 6 wamejeruhiwa jana baada ya lori lililobeba kontena kuacha njia na kugonga magari matatu kisha kontena kudondoka katikati ya barabara ya Mandela na kusababisha msongamano kwa watumiaji wa njia hiyo. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inasema 9 kortini wakidaiwa kutungua chopa. Ni habari iliyopewa nafasi ya juu kabisa katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili tunakutana na hiyo habari ya Wasira, tumekwisha iona. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili kuna habari inayosema Mbarawa amsimamisha meneja wa shirika la ndege. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemsimamisha kazi meneja fedha wa shirika la ndege Tanzania ATCL Stephen Kasubi baada ya upotevu wa shilingi 715.8 milioni. Habari nyingine katika ukurasa huu wa 5 inasema kina mama wamzuia Magufuli Muhimbili. Akina mama waliokuwa katika hospitali ya taifa Muhimbili jana walizuia msafara wa Rais John Magufuli wakimtaka kwenda katika wodi ya wazazi ili kujionea jinsi wazazi wanavyokabiliwa na kero mbalimbali ikiwemo ya kulala chini kutokana na kukosa vitanda. Tukigeukia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inayosema Simba ya ivuruga Yanga. Habari nyingine katika ukurasa huu inasema vigogo wapewa vibonde kombe la FA na Kazimoto ampiga mwandishi wa habari wa Mwananchi Communication. Baada ya kiwango chake kushuka ghafla na kutokuwa na uhakika wa kucheza katika kikosi cha kwanza, kiungo Mwinyi Kazimoto ameanza mazoezi ya kubadilisha fani huku umri ukionekana kumtupa mkono. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunageukia gazeti hili la The Citizen. Habari kubwa iliyopewa nafasi ya juu inasema watu 10,000 huenda wakakosa kazi baada ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuzibana kampuni 210 kwa ukwepaji wa kodi. Hizi ni kampuni za uwakala. Habari nyingine iliyopewa nafasi ya juu kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la The Citizen inasema Muhimbili kuanza kupandikiza figo. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen inasema watu 9 wafikishwa mahakamani. Hii ni kutokana na mauaji ya rubani wa helikopta iliyokuwa ikifanya uchunguzi masuala ya ujangili huko Simiyu. Vile vile kuna ukurasa wa tatu wa gazeti hili kuna hii habari inayosema mkurugenzi wa fedha wa ATCL asimamishwa. Kurasa za nyuma za gazeti hili la The Citizen kuna habari ya kuhusiana na kombe la FA inasema Simba Yanga za ingia 16 lakini za tenganishwa. Ukiangalia gazeti la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kwa habari za michezo, habari iliyopewa nafasi ya juu kabisa katika ukurasa huu wa mbele inasema Yondani Msuva washindikana. Habari nyingine inasema mnaogopa nini? Tulieni, mimi ndiyo kocha. Ni majigambo hayo kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Vile vile kuna habari hii ya Kazimoto kumdunda Paparazi pia imepewa nafasi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Tegete aishitaki Yanga. Ukurasa wa tatu kuna hiyo habari ya Kazimoto kumdunda mwandishi inaendelea. Vile vile kuna habari nyingine inasema wajanja wa mpiga usanii winga wa Azam dili la fichuka. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna picha kubwa hapa ya kocha wa zamani wa Chelsea Jose Mourinho. Anasema tayari Mourinho awaambia marafiki zake anatua Old Trafford. Baada ya habari hiyo ya Mourinho na mpango wake wa kutua Old Trafford, ndio tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu kwa siku ya leo. Tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la The Citizen. Usisite kupata nakala yako ya magazeti haya katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Naitwa Ibrahim Bakari. Tukutane tena kwa mara nyingine kesho muda na wakati kama huu. Asanteni na kwaherini.